Jamii ya Kimasai umeendelea kutajwa kuwa ni miongoni mwa sababu kongwe ambazo zimeendelea kupunguza kasi ya maendeleo ndani ya jamii hiyo, ambapo wakazi wa maeneo hayo hulazimika kutumia muda mrefu kufuata huduma hizo muhimu kwa maendeleo yao. Tujiunge na Jamila Omar kwa taarifa zaidi.
Ni katika kata ya Ololosokwan, tarafa ya Loliondo, wilayani Ngorongoro, mkoani Arusha. Shirika la Kimataifa la Elimu na Sayansi Duniani UNESCO kwa kushirikiana na Umoja wa Ulaya EU wanaguswa na hali hii ya kutokuwepo kwa huduma za elimu na afya katika maeneo maalum ya kutunza kumbukumbu muhimu za utamaduni wa kabila la Kimaasai na kuamua kuanzisha shule maalumu ya kielektroniki na kujenga kituo maalum cha kutunza mambo muhimu ya kabila hilo.
This school is a tool to eradicate illiteracy among the Maasai. This school will be used to train your teachers in the district. We can bring them here and they can be trained from Dar es Salaam.
Since 2012, the European Union, together with the government of Tanzania, decided to invest 10 million euros, more than 24 billion Tanzanian shillings, to support culture in Tanzania.
Katika uzinduzi wa shule na kituo hicho cha kumbukumbu za kabila la Kimaasai, mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo anawashukuru wahisani hao kwa kutambua umuhimu wa huduma za elimu na afya katika maeneo hayo, huku akiwasihi wakazi wa kata hiyo kuchangamkia fursa hiyo ambayo amesema itachochea kasi ya maendeleo ya kiuchumi na kupunguza umasikini.
Ukishakuwa na elimu, ukishakuwa na afya bora, mambo mengine yatafuata pale baadaye. Tutashirikiana na wadau wengine na wananchi na viongozi wetu katika ngazi ya kata na ngazi za vijiji kuhakikisha kwamba tunalinda vile vifaa na miundo mbinu ambayo mmetuwekea hapa, ili mwisho wa siku iendelee kuwa na manufaa makubwa na manufaa marefu sana kwa ajili ya wananchi wetu ambao wako katika eneo hili.
Pamoja na ukweli kuwa serikali imefaulu kwa kiasi kikubwa katika zoezi lake la kuhakikisha kuwa kila mtoto mwenye umri wa kwenda shule anaandikishwa katika shule za msingi na kwenda sekondari, lakini bado nguvu ya wahisani inahitajika katika kutimiza azma hiyo kikamilifu, hususan katika maeneo ya vijijini. Kutoka katika kata ya Ololosokwan, tarafa ya Loliondo, wilayani Ngorongoro, mkoani Arusha, Jamila Omar,